Haleluya. Na tumeshindwa kuhubiri Injili kwa sababu tumeshindwa kuishi maisha matakatifu. Linatimia lile neno la Kiswahili lile linalosema silongwa mbali, sitengwa sijui mbali. Yaani kinasemwa kingine, kinachofanywa kingine tofauti. Unakuta mtu kakazana hapo, sio Yerusalemu, kakazana, aligausha habari ya Shamu baba, Israeli wakapita. Yeye kuna bahari ya uzinzi imemzamisha hapa, haikauki wala haifanyi nini. Alikausha habari ya Shamu baba. Kwa nini ya kwako hii ya uzinzi haikauki? Haleluya, haleluya. Maisha matakatifu yana sauti kubwa. Kuna majirani hautawahubiria, wataona maisha yako, watajiunga na Yesu aliye ndani yako. Kuna watu unafanya nao kazi hautawahubiria, wataona maisha yako matakatifu, watauliza unaabudu wapi mpendwa? Nampenda huyo Yesu uliye naye kwa sababu amenivutia. Unaonekana mpole, unaishi vizuri na mume wako, kama wale wanaotembeza masumbwi na wanaume na wewe humo. Kama na Yesu ueleweki, wale wanaosema wanaume wao kwenye visima vya maji na wewe humo. Wale wanaosema mambo ya ajabu ajabu na wewe humo. Wanawake wavivu na wewe humo. Wanawake wambea na wewe humo. Wababa wasiojielewa na wewe humo. Shida iko wapi? Ishini maisha matakatifu. Ndugu zangu, tuna safari. Sio tu Yesu atarudi, lakini ukweli kwamba tutakufa. Wewe ufi, mnajifanya hamfi, eh? Alafu mnajifanya kama mnajua na tarehe ya kufa. Unasikia, yani mimi nipo, alafu wakati ikitokea nikiona chapu naokoka pale, yani faster, alafu najituliza kwa Yesu kama wiki kabla ya kufa. Hey, takufa. Na maisha matakatifu yana gharama. Ukisikia mtu wa mtakatifu, neno takatifu maana yake ametengwa maalum kwa kazi maalum. Mungu amekutenga wewe, amekuweka hapa duniani kwa njia yako wengine wamuone Yesu. Lakini huwezi kuishi maisha matakatifu bila Roho Takatifu. Kwa hiyo wewe unayeshindwa kuishi maisha matakatifu ni kiashiria Roho Mtakatifu hamna. Na unajua maisha matakatifu sio ukiwa hapa kanisani. Maisha matakatifu uko kule wapi kule, hakuna mtu anakujua, hakuna mtu anakufahamu, umebaki peke yako. Ukiamua uzini inawezekana, ukiamua uvae kipedo utembee na kikaputula inawezekana, ukiamua ujifanye wewe yaani mna vituko hivi, vile vituko vyenu vile yaani unafanya kituko chako fulani hivi alafu unajikausha kabisa. Haleluya kanisa, haleluya. Maisha matakatifu yana sauti. Maisha matakatifu ni nguvu ya injili duniani. Yana uwezo wa kubadilisha watu, yana uwezo wa kubadilisha mioyo ya watu, yana uwezo wa kubadilisha fikra za watu, yana uwezo wa kubadilisha mwenendo wa watu, yanaweza hata kubadilisha watoto wako. Maisha matakatifu. Kuna watoto wengine huwezi kuwahubiria mpaka wakuone wewe unaishi. Haleluya. Yaani huwezi kuambia watoto wako matusi ni mabaya, wewe unawatukana. Huwezi kuambia watoto wako uongo mbaya wakati wewe unadanganya. Tena wakati mwingine unaambia nyinyi mje mdanganye baba yenu. Alafu leo uambie wanangu, ukidanganya utaenda jehanamu. Maisha matakatifu yana gharama, eh? Haleluya. Lakini tokeo la tatu la mtu mwenye nguvu ya Mungu, mtu mwenye Roho Mtakatifu, tutaona udhihirisho wa nguvu ya Mungu kutoka kwake na kwa wengine. Yeye atajidhihirisha nguvu za Mungu. Na hapa kwenye udhihirisho wa nguvu ya Mungu, hapa kuna maombi, kuna kunena kwa lugha, hapa kuna kuhubiri, hapa kuna utumishi, Kanisa leo yanashindwa kudhihirisha nguvu ya Mungu kiasi kwamba Wakristo wanaingia na kutoka wamepinda migongo, wanaingia nayo, wanatoka wamepinda migongo, wanaingia na mapepo, wanatoka na mapepo yao. Udhihirisho wa nguvu za Mungu unawafanya watu wakutane na Mungu wao, Mungu anayetenda mambo yasiyo ya kawaida, Mungu anayeponya, Mungu anayehuisha, Mungu anayejibu. Ndani ya Mkristo mwenye nguvu ya Mungu, ndani yake kuna udhihirisho. Anaweza kuwa yuko peke yake, mtoto wake anakata roho, anasema nairisha kifo, na inawezekana. Anaweza kuwa amekaa peke yake, anaona dalili ya uharibifu, anaenda mbele za Bwana na Mungu anajibu. Kwa nini? Huyu mtu ana udhihirisho wa nguvu ya Mungu ndani yake. Mimi niliwauliza asubuhi, sijui na nyinyi niwaulize. Hivi nyinyi tangu mmeanza kuwa Waanglikana mnakuja humu kanisani na kutoka, mlishawahi kuona kiwete kapona humu ndani? Na waulize, simnijibu. Mlishawahi kuona kiwete kapona? Kipofu? Ila viwete wamewahi kuja wanaotaka kupona? Hawajaja, si ndio? Vipofu kwani hawapo Ifakara? Kwa nini hawaji? Hamjui. Bwana asifiwe. Na hata nyinyi mnaoomba usichague cha kuombea. Yaani kuna watu hapa wanasema, yaani akija mafua hapa mtu ana kikohozi, haleluya, naona upako upo, pokea uzima, kifua na kitikiza na kifua. Lakini akija mtu hapa haombi, anaanza kumuuliza ulianza lini? Tangu nilipozaliwa. Umeenda Mvumi? Daktari kasemaje? Akija mtu hapa ana kansa anakwambia nimeliwa huku ndani pamebaki kidogo tu nife. Anamuuliza umeenda Muhimbili? Lakini hapa tuko karibu na hospitali ya kansa. Kwa hiyo madaktari wanasemaje? Unakunywa maji mengi. Wewe sio daktari. Wewe toa ulicho nacho, kwa sababu unaudhihirisha nguvu ya Mungu ndani yako. Taja jina la Yesu linaloponya. Taja jina la Yesu lenye majibu. Wewe hata kuongea mengine usiyoyajua, hayo tuyawaachie kina Mzee Ruberege. Wewe sema yaliyo upande wako, sema liko jina la Yesu litakalo kuinua, haijalishi umeliwa na kansa kwa kiasi gani. Alafu usijisikie vibaya hata kama hajapona, wewe madamu umeamini anapona. Sasa wewe shida nini? Na atapona tu. Wewe muamini Mungu, kwa sababu udhihirisho wa nguvu ya Mungu unaendana na mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu. Wanafunzi wa Yesu walipojazwa Roho Mtakatifu, matendo makuu yakaanza kutokea. Wengine wakipita tu hivi, kile kivuli chake kinaponya. Wengine wakipita tu hivi, kile kivuli chake kinafanya nini? Ukimgusa tu unapona. Kwa nini? Wanatembea na Roho Mtakatifu, wanaodhihirisho wa nguvu za Mungu. Piga picha. Unaziona nguvu za Roho Mtakatifu kanisani. Kwa hiyo sasa utagundua sio kila anayeomba kwa dalili za kujazwa Roho Mtakatifu ana Roho Mtakatifu. Hivi mnanisikia nilichosema? Kwa hiyo utagundua sio kila anayeomba kwa dalili za kujazwa Roho Mtakatifu ana Roho Mtakatifu. Kwa sababu haiwezekani unanena kwa lugha. Unanena lipa lipa lipa. Halafu ukishanena kwa lugha namna hiyo umejazwa, tunaona umejazwa Roho Mtakatifu. Saa hiyo hiyo the same time unaogopa kurogwa. The same time unaogopa kuangiwa usiku. Haleluya. Ukijazwa Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Yeye ni mwalimu, yeye ni Mungu mtoa uzima, yeye ni mfariji. Anakuonyesha hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Anakuonyesha hutakufa, anakuonyesha umebarikiwa. Lakini ukiona unatembea na mashaka, unatembea na roho ya woga, unatembea huku na vihirizi, mimi nataka nikwambie wapo. Hatukosi mmoja huko. Wapo. Unasikia mchungaji ajuti. Mimi nilipojifunguaga mwanangu yule alipigwa degedege, alafu nikaambiwa bibi yake mzabibu ndio anajua, tukachukua kile kinini nini mlichukua kile tukaweka pale ili asipate degedege tena, na tulipoweka tukachinja na kile kikuku, hajapata tena. Kwa hiyo sasa hizi nazo nguvu zipo, ndio maana Biblia inasema Nisaidie, nami nitakusaidia. Mstari gani? Sijui, nasikia watu wanasema. Hawakosekani. Haleluya! Lakini wenye nguvu za Roho Mtakatifu hawaogopi, watadhihirisha matendo makuu ya Mungu, yatadhihirika kwa mikono ya watu dhaifu. Kama kina Petro aliyoogopa. Petro alikuwa mwoga tu, lakini baada ya kujazwa Roho Mtakatifu mikono yake ikaanza kuponya. Na mimi namshukuru Yesu kwa sababu mikono yangu nimeiona ikiwarudisha watu waliokuwa wanaelekea kuzimu, wanaelekea kifoni. Mikono hii imewainua kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yangu na ninamwamini na anaweza, anatenda. Akiingia ndani yako hana ubaguzi, hata kuuliza umesoma, hata kuuliza we engineer, hata kuuliza una hela. Yeye maadamu yuko ndani yako atadhihirisha yale matendo yake makuu. Ungepiga makofi kwa ajili ya Roho Mtakatifu, makofi ya maana kabisa. Ungeongeza makofi yaliyoshiba kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Matokeo matatu ya mtu aliyekosa Roho Mtakatifu. Tokeo la kwanza liko tofauti na haya matatu. Tokeo la kwanza la mtu ambaye hana Roho Mtakatifu, hatoki nje, amejifungia. Kwa lugha nyingine, mwoga. Waoga, Bwana asifiwe. Muoga kufanya biashara, muoga kulima, muoga kuolewa, muoga kuomba, muoga kuombea, muoga kulala hata usiku peke yake. Maoga, maoga. Ukimwambia sogea mbele uimbe, muoga. Yaani kuna watu ni waoga. Hivi nyie waoga mpo? Someni Biblia inasema waoga hawataurithi nini? Kuna majitu ni maoga. Simama uimbe, siwezi, siwezi. Omba, sijui. Waoga. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe muoga. Mwambie kwani unaogopa nini? Wanafunzi wa Yesu pamoja na kukaa na Yesu, before hawajapata Roho Mtakatifu, walichunguza makomeo ya milango yote, wakasema yamefunga vizuri. Halafu wakajifungia humo ndani, anasema hatutoki. Na Yesu alipoangalia kwa woga alionao, waambie mkitoka tu mtakatwa vichwa wote, maana sio kwa woga mlionao. Kaeni humu humu ndani, kaeni humu. Kwa hiyo wakawa tu wako hapo ndani, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine. Yaani unamuona walikuwa na Petro. Petro naye ndio kiongozi wao, anawahubiria tu, hakuna mwingine kama wewe. Sasa hapa inawezekana kiongozi wa fellowship ndio Obedi. Wanaogopa kwenda kuhubiri mtaani huko, amejifungia tu, hakuna mwingine kama wewe. Waoga, hawawezi kutoka mbele ya bodaboda wawaambie Yesu anaokoa. Hawawezi kwenda kwenye madangulo waambie Yesu anaponya. Unakuta wako hapo tu, hakuna mwingine. Waoga. Watu waoga hawatoki nje. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unajua ukipita humu mtaani unasikia vigodoro, unaona watu wanavaa dera, nilisema ile, wanakamata chini, wanafanya mambo ya chumbani. Na mimi nasema kwa sababu wanapita humo tunawaona. Si ndio? Tunapita humo tunawaona. Unajua kwa nini wanafanya vile? Kwa huyo Mungu wao sio waoga. Lakini wewe unapita hapo na Yesu wako ulivyomwoga ni kana kwamba yani umebeba magendo. Kuna watu hata akishika Biblia ni kama amebeba magendo, yani meno ya tembo, anapita asije akajulikana. Woga. Kuna mwingine ameokoka kwenye huo mtaa, hajawahi hata kuomba ile jioni, hata tu atie kashikashi pale aseme sasa leo tutaimba kidogo wanangu, ainuliwe, hata mpangaji wa pili ajue hapa kuna mtu aliyeokoka. Waoga. Ndio Rozi alisema woga wako, yaani muoga mpaka anasema kumbe wewe umeokoka, unaenda kanisani. Woga.
Kuuliza unasali wapi? Kusali kwenyewe kusali tunajaribu jaribu, muongo. Pili la mtu ambaye hana nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yake, hana ujasiri wa kuhubiri habari za Yesu, hana. Tokeo la tatu, atashindwa kuishi maisha matakatifu. Yaani yeye mpagani, pagani Mkristo, akiwa hapa ndani Mkristo kabisa, Mkristo Kristo kabisa kabisa kabisa. Alafu ikitokea na mchungaji Chisongela, mimi nilimwambiaga aache hizi tabia zake. Ikitokea sasa mchungaji kamtembelea kwa zile tabia zake za kushtukiza sasa anamkuta sasa kwenye real life ya kwake, unasikia mbona hujasema sasa baba, hujasema maana habari tu mchungaji hodi, anasikia huko ndani sukari sukari zimeweka kina Diamond, anakuta hapo ndani hapo sio bwana ni bwana, ni shughuli hapo ndani. Sasa mchungaji kaja, mchungaji kaja. Sasa mchungaji, mbona hujasema? Nisemeje sasa? Haleluya! Hawezi kuishi maisha matakatifu. Ni mtu wa kuigiza, anaigiza Ukristo, anaigiza. Na pole moja, mimi nataka niwaambie, ni rahisi kujaa hapa kanisani, lakini kufika mbinguni ni TBS ya Mungu kuuchunguza utakatifu ndani yako. Kwa hiyo unaweza ukajaa hapa na tukakwambia habari za utakatifu, ukaona kama hazina umuhimu kwako. Siku ukifika mbinguni umeenda jehanamu, tusitafutane kule, usinitaje kwamba si mchungaji wangu alikuwa anaitwa Yona, angekazana kunihubiria. Ndio hivi nakwambia kuna jehanamu kule. Kwa hiyo mtu ambaye Roho Mtakatifu hayuko ndani yake hawezi kuishi maisha matakatifu, hawezi. Yaani atakuwa yuko kanisani, akitongozwa anatongozeka, mwimba kwaya anafanya dhambi, mzee wa kanisa, mchungaji, katekista, hana Roho Mtakatifu, hana. Anafanya dhambi. Amen. Haleluya. Maisha matakatifu yanamtegemea Roho Mtakatifu, sio chuo. Hakuna chuo kinatoa utakatifu. Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Lakini pia mtu ambaye hana Roho Mtakatifu atashindwa kumdhihirisha Mungu. Kwa hiyo ni rahisi yeye kuanguka, kwa sababu akikutana na changamoto na shida na mambo magumu hawezi kumdhihirisha Mungu. Haleluya. Haleluya. Mimi nataka nikwambie leo tunaishia hapo kwa sababu nataka we mwenyewe umdai Roho Mtakatifu. Wangapi sasa wanatamani kujazwa Roho Mtakatifu? Unatamani ujazwe. Sasa sikia nikwambie, nikupe kanuni. Ukitaka kujazwa Roho Mtakatifu, kuna kanuni rahisi sana. Kanuni ya kwanza, usiige. Maana kuna watu wanashindwa kujazwa Roho Mtakatifu ni waigaji. Tulia mpaka uone nguvu za Mungu ziko ndani yako. Usipapalike, ondoa haraka. Mwambie tu Yesu, ni shauku yangu, nahitaji nguvu zako. Yeye atakujaza nguvu. Unaweza ukanena kwa lugha, unaweza ukasikia nguvu ya Mungu kwa namna tofauti, usinene kwa lugha, lakini nguvu za Mungu zitakuwa ziko ndani yako. Usije hapa mbele kutaka kujazwa Roho Mtakatifu, halafu unaanza kujikumbusha misiba. Nimefiwa na nani kwanza? Nimefiwa. Halafu ukaanza kulia ukasema naona upako umeshuka. Hapana. Mimi nawaambia wengi sana hamjazwi nguvu za Mungu kwa sababu mnataka kujijaza nguvu wenyewe. Na nguvu za Mungu hazitoki kwa muombaji, zinatoka kwa Mungu. Haleluya. Wewe tulia tu mbele za Bwana, mwambie Mungu, wewe unajua sina nguvu na nahitaji nguvu zako. Naomba unijaze nguvu zako. Alafu ghafla utaona nguvu ya Mungu ikiendesha mwili wako. Utasikia unatamka maneno, utasikia unaomba, utasikia unasema maneno. Ulikuwa unaogopa kwamba nisije nikakosea Kiswahili. Ghafla unaona haya maneno yanajipanga tu. Kwa sababu hakuna mwanadamu anayeweza kuomba mwenyewe bila msaada wa Roho Mtakatifu. Vinginevyo utakuwa unaombea, unasema Mungu shuka, shusha neti, matatizo tu. Haleluya. Badala ya Baba yetu wa mbinguni unasema Baba wa mbinguni. Sikuwa na mwana kipaimara wangu mmoja Mahenge akasema namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi. Mungu Muumba mbingu na nchi. Sasa unaomba issue gani tena?
Haleluya! Na amesema hiyo mbele ya Baba Askofu Mageni. Sasa nilimwambia na akasema kwa sauti la juu kabisa, na muamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi. Kanuni ya kwanza ya kujazwa Roho Mtakatifu, wewe tamani tu, lakini usijijaze mwenyewe. Usiseme sasa nalia, nalia. Usije na feelings za kukumbuka msiba wa mwaka jana. Tafakari Mungu. Angalia vile ambavyo kuna mambo huwezi, angalia vile ambavyo una shauku ya Roho Mtakatifu kwa ndani yako. Haleluya. Lakini kanuni ya pili, jitakase, kwa sababu Roho Mtakatifu hakai mahali pachafu. Jitakase. Mwambie Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unitakase, naomba unioshe tena, tengeneza maisha yangu, tengeneza, unajua vile nilivyo. Halafu nyumba ikishakuwa safi, umejitakasa, Roho Mtakatifu anaingia. Amen. Amen. Alafu unajua Roho Mtakatifu akishaingia namna hiyo, maombi haukazani. Yaani maombi yanakuwa ni kitu kizuri, kwa sababu unaingia ulimwengu wa roho, unajisikia raha kuomba. Na ukishaingia namna hiyo, hata kama kulikuwa na mapepo yanaweza kutoka yenyewe, hata kama kulikuwa na nguvu za giza zinakusumbua, kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kukaa pamoja na mapepo, lazima yatoke tu, abaki mwenye nguvu, Roho Mtakatifu. Piga makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Haleluya. Na Roho Mtakatifu akishashuka ndani yako, sasa atakuja na vipawa. Utaanza kupata ujasiri wa vile ambavyo ulikuwa unaviogopa kabisa. Utaanza kupata ujasiri wa kuwashuhudia wengine. Kwa hiyo kama una shauku ya kujazwa Roho Mtakatifu, naomba tutakapokuita kuja hapa mbele, kumbuka hayo mambo matatu. Cha kwanza ni toba, kujitakasa. Lakini pili, ruhusu nguvu za Mungu zikujaze, wala usikumbuke mambo ambayo yatakufanya ulie ukadhani umejazwa Roho Mtakatifu. Lakini tatu, sasa mruhusu Roho Mtakatifu ashuke ndani yako na vipawa vyake. Sema amina. Tusimame kanisa. Njoo, karibu njoo, Roho Mtakatifu njoo, karibu njoo, Roho, Roho Bwana karibu njoo, Roho Mtakatifu njoo, karibu njoo. Wakati tunaimba huu wimbo, unasikia shauku ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, kujazwa Roho Mtakatifu, utasogea hapa mbele. Roho Mtakatifu njoo, karibu njoo. Roho Mtakatifu njoo, karibu njoo, njoo utujaze, njoo, karibu njoo, njoo tutie nguvu, njoo, karibu njoo, Roho, Roho Mtakatifu njoo, karibu njoo, Roho Mtakatifu Bwana karibu njoo. Funika macho yako, tulia mbele za Bwana. Nimekwambia mambo ya kukuandaa. Wengine mnafikiri ni kitu cha kawaida, lakini mtatoka mmejazwa nguvu za Mungu hapa. Roho Mtakatifu atawajaza, sio mawazo yenu, sio muhemko wako. Utausikia msukumo wa Roho Mtakatifu ndani yako kwa mara ya kwanza, kwa kitu ambacho Mungu amenionyesha kinatokea kwako, kwa wale ambao moyo wako una kiu kweli ya Roho Mtakatifu.
Kuna nguvu utaiona isiyo ya kawaida ndani yako, itafukuza mapepo. Hakuna mtu atakuombea kwa sababu ni Roho Mtakatifu yupo. Na waombaji mlioko hapa, kuweni makini, usishughulike na mtu. Hii ni sala ya utakaso kwako. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante, asante kwa kifo chako msalabani. Leo nina kiu na wewe Yesu. Leo nina kiu na Roho Mtakatifu. Nisamehe pale ambapo maisha yangu yamekunyima nafasi, matendo yangu yamekunyima nafasi, sikuishi maisha matakatifu, lakini ninakuja kwako, naomba unitakase, naomba unioshe, nisafishe kama hekalu ambalo anayetakiwa kukaa ni Roho Mtakatifu, wala sio mawazo ya dhambi, wala sio matendo mabaya, ni Roho Mtakatifu. Nami nafungua malango ya moyo wangu, nafungua malango ya moyo wangu, nijaze Yesu, nijaze kwa upya. Roho Mtakatifu wa Mungu, kaa ndani yangu, kaa ndani yangu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu. Asante Yesu kwa kipawa hiki cha Roho Mtakatifu. Rudisha mikono yako, tulia mbele za Mungu, tulia tu mbele za Mungu. Aonaye kiu na aje majini. Na kwa sababu uko majini, na kwa sababu ya hiyo kiu ulionayo, Roho Mtakatifu anakujaza leo, anakujaza sasa, anakujaza sasa. Usiingie kwenye maombi mpaka umesikia huo msukumo. Anakujaza sasa. Rapakushandaria mandoroboseke. Najua Roho Mtakatifu hatokani na nyimbo za kuabudu. Najua Roho Mtakatifu hatokani na mziki. Roho Mtakatifu anatoka kwa Mungu, na ndio maana hawakuimba wakajazwa. Na mbingu za mahali hapa, mbingu zako e Bwana ziwe wazi kwa ajili ya watu hawa, maana wamekutamani Roho Mtakatifu, kama vile ayala anavyoona shauku juu ya mito ya maji, na watu hawa wamekutamani. Nami naachilia hizo nguvu katika jina la Yesu Kristo. Ndio naachilia hizo nguvu kwa mtu mmoja mmoja walioko mahali hapa, mtu mmoja mmoja walioko mahali hapa, naachilia hizo nguvu, ndio zikatembee sahihi ndani yao, zikatembee sahihi ndani yao, zikatembee sahihi. Kuna watu wanaanza kusikia tofauti ndani yao, kwa sababu ninaiona hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ikitembea, naiona hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ikitembea mpaka kule nyuma. Wewe jiachilie tu kwa Bwana, kuna nguvu inatembea, itafukuza hizo roho zingine zilizotawala huko ndani, itafukuza hayo maroho mengine yaliyotawala huko ndani, kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu ina upanga ndani yake, inafanya vita ndani yake, inafanya vita na mawazo yako, inafanya vita na mazoea ulio nayo, inakutengenezea mpenyo kwa Mungu aliye hai. Sasa pokea, pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Nasema pokea nguvu za Roho Mtakatifu, nasema pokea nguvu za Roho Mtakatifu moja, nasema pokea nguvu za Roho Mtakatifu mbili, nasema pokea nguvu za Roho Mtakatifu kutoka kwa Bwana. Pokea, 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 ndio, pokea, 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 pokea. Anointing of Holy Spirit, mafuta ya Roho Mtakatifu yawe juu yako sahihi, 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 yawe juu yako sahihi. Hicho kinachozuia wewe usipokee, ninakiondoa ndani yako, nakiondoa ndani yako. Hayo mawazo yanayokuzuia na yaondoa sahihi, na kudisconnect na ulimwengu ulio kizuizi kwako, na kuingiza ulimwengu wa roho, na kuingiza ulimwengu wa roho, na kuingiza ulimwengu wa roho, na kuingiza ulimwengu wa roho. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu kwa mara ya tatu.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu, uweza wa Mungu kutoka juu ukufunike sasa, ukufunike sasa, ukufunike sasa. Hiyo nguvu ya Mungu ndani yako ikufunike sasa. Ukisikia unaishiwa nguvu, kaa chini taratibu, kwa sababu kuna nguvu hautaizuia. Ikufunike sasa. Ninaiona hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, ninaiona hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu kuwa zimegawanyikana kama ndimi za moto. Pokea, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, pokea. Jesus, pokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio, ndio, ndio. Usiingie kwa kujilazimisha, kwa sababu iko nguvu ya Roho Mtakatifu. Hiyo nguvu, Biblia inasema si yeye, si wewe ulimchagua, yeye ndiye alikuja kwako, yeye alikuja kwako, yeye alikuja kwako, yeye alikuja kwako, yeye alikuja kwako. Wengine anawachomoa kwenye hayo maroho yaliyowashikilia, kwa sababu wengine kuna vizuizi. Lazima vita ipiganwe kwanza malangoni, na hiyo nguvu ya Mungu inapenya ndani yako mpaka kule nyuma, inapenya ndani yako mpaka kule nyuma. Nguvu ya Roho Mtakatifu ni moto uliotupwa duniani, ni moto uliotupwa kwenye maisha ya watu, ni moto uliwaka kwenye mifupa ya Yeremia, akasema naona mifupa yangu kuna moto unawaka, kuna moto unawaka. Pokea, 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 touch, pokea, touch, pokea, touch, pokea, touch, pokea, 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 touch, pokea kwa jina la Yesu. Pokea, touch, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hizo nguvu, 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 kunena kwa lugha, pokea hizo nguvu, pokea hizo nguvu, pokea hizo nguvu. Anointing, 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 anointing. Pokea hizo nguvu, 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 pokea hizo nguvu. Anointing, anointing, pokea hizo nguvu, pokea hizo nguvu, pokea hizo nguvu, pokea hizo nguvu, pokea hizo nguvu. Touch, pokea hizo nguvu, pokea hizo nguvu, pokea hizo nguvu, pokea hizo nguvu. Touch, pokea hizo nguvu kwa jina la Yesu Kristo. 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 Pokea hizo nguvu kwa jina la Yesu. Kipawa hiki ni kwako na watoto wako. Pokea hizo nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hizo nguvu. Pokea, pokea kwa jina la Yesu. Pokea hizo nguvu, pokea hizo nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hizo nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hizo nguvu kwa jina la Yesu. Pokea hizo nguvu. Pokea, pokea. Yes Lord. Ndio Bwana, ndio Bwana. Kuna nguvu juu yako, kuna nguvu juu yako, kuna nguvu juu yako, kuna nguvu juu yako, kuna nguvu halisi za Mungu, kuna nguvu halisi, kuna nguvu halisi za Mungu juu yako, kuna nguvu halisi za Mungu juu yako, vipawa juu yako, ndio vipawa, hiyo kiu ulio nayo Bwana anakupa hizo nguvu, anaziachilia juu yako sahihi. Woga na mashaka vinaondoka, anaachilia juu yako sahihi. Pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu, nguvu halisi za Mungu. Ndio, huna haja ya kuzuia nguvu za Mungu, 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 nguvu za Mungu. Mpokee mtoto. Nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu halisi. Achia kinywa chako kiendelee kutamka. Haijuli unatamka nini, kiachie. Nguvu za Mungu, nguvu za Mungu juu yako, nguvu za Mungu juu yako, nguvu za Mungu juu yako, nguvu za Mungu juu yako. Hiyo vita inapiganwa malangoni. Nguvu za Mungu juu yako. Kuna watu hawaelewi hapa, lakini kuna nguvu ya Mungu inapita. Nguvu ya Mungu juu yako, nguvu ya Mungu juu yako, Roho Mtakatifu juu yako, nguvu ya Mungu juu yako. Pokea, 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 Pokea. Bwana anakuinua, Bwana anakuachilia. Hiyo mando ya Roho Mtakatifu inakaa ndani yako. Rapakoshana rimandoroboseke. Kwa jina la Yesu Kristo pokea, kwa jina la Yesu. Inapiganwa malangoni, pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu juu yako, nguvu za Mungu juu yako, nguvu za Mungu juu yako. Kuna nguvu ya Mungu inapita hapa, kuna nguvu ya Mungu inapita ndani yako. Hauna haja ya kujisukuma, kwa sababu nguvu ya Mungu inavaa maisha yako. Usijizuie, mwachie Bwana Yesu atende ndani yako katika jina la Yesu. Pokea nguvu za Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu. Huna haja ya kujizuia, mwache Mungu atende mwenyewe. Pokea nguvu za Mungu. Kunena kwa lugha, vipawa vya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Pokea. Ninaona hicho kibali cha utumishi ndani yako. Rapakoshanda. Naona hicho kibali cha utumishi ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana anaachilia tena. Karabaseke. Yesu anaachilia tena vipawa vya Roho Mtakatifu ndani yako sahihi kwa jina la Yesu. Pokea nguvu za Mungu. Pokea nguvu za Mungu. Pokea nguvu za Mungu. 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 Nguvu za Mungu zitafanya vita malangoni na kila roho, na kila roho. Nguvu za Mungu. Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu. Pokea nguvu za Mungu. Pokea nguvu za Mungu. Kaa kwenye uwepo wa Mungu. Karabusha Mtakatifu, Roho Mtakatifu wa Mungu, Roho Mtakatifu wa Mungu, Rapakosha, Roho Mtakatifu. Yesu anachukua hiyo nafasi. Yesu anaona wivu kwa ajili ya mahekalu aliyoyapoteza kwa miaka. Anachukua nafasi ndani yako, vipawa ndani yako, vipawa ndani yako, vipawa ndani yako, upako wa kuponya na kufungua kwa jina la Yesu Kristo. Toka huko ripa sekeli ya mandoro. Nguvu ya Mungu, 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 nguvu ya Mungu. Mimi sijui kama unaona nguvu ya Mungu. Wote walikaliwa na ndimi za moto siku ya Pentekoste. Pokea mpaka kule nyuma. Pokea, pokea, pokea. Vuviwa kwa upya kwa jina la Yesu. Vuviwa kwa upya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.